Na kuna watu wengine wameibiwa nafsi zao, wameharibiwa nafsi zao, wengine kwa njia ya sadaka kama nilivyosema, na zikafungiwa kuzimu. Sumbe nafsi ya mtu inafungiwa kuzimu. Ndio maajenti wakikamata nafsi yako kupitia sadaka yako wanaweza kuipeleka kuzimu. Ndio maana Zaburi 86 mstari wa 13 anasema, ameiopoa nafsi yangu na kuzimu. Nani ameipeleka huko? Na nafsi ya mtu ni kiunganishi kati ya roho ya mtu na mwili wake. Mungu alipomuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake, sura ya pili akamtengenezea mtu kwa njia ya mavumbi, alafu likawa mtu limekaa tu namna hii. Mungu akamsogelea akampulizia puani mwake. Biblia inasema akawa mtu nafsi hai. Kinachoibiwa ni nafsi, haibiwi roho. Roho yako ikichomoka kwenye mwili unakufa. Kuna kitu inaitwa nafsi. Mungu alipomuumba mtu roho, kamuumba na mwili huu, akasogea kwenye pua yake, akawa mtu nafsi hai, ndio inayoleta uhai. Kwa hiyo ina maana uhai ukiondoka ndani yako kwenye ulimwengu wa roho, maufu unaweza kuja, mateso yanaweza kuja. Na uhai ukirudi, ambao ni nafsi ya mtu. Ndio maana mtu anapoomba unaona anapata haki, bado ni maskini lakini ameombewa, unaona anasema hakika nimefunguka. Umejuaje? Kuna kitu kimerudi kinakupa uhakika. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini unapata uhakika.